Simba wamecheza vizuri. Ukija kwenye passing success, attacking success ilikuwa nzuri sana. Ukija kwenye slide rule pass ilikuwa nzuri. Ukija kwenye bullet long shot au long power shooting au long range goal au long range rocket shot ilikuwa nzuri sana. Ukija kwenye slide pass walikuwa vizuri. Ukija kwenye team tackling ilikuwa nzuri. Ukija kwenye clever distribution ilikuwa nzuri. Ukija kwenye ground block tackle ilikuwa nzuri. Quality ground passes ilikuwa nzuri. Ukija kwenye ground passing one touch ilikuwa nzuri. Shooting box ilikuwa nzuri. Midfield heading ilikuwa nzuri. Clever in midfield walikuwa vizuri sana. Creative play, creative passes ilikuwa nzuri. Ukija kwenye Aishi Manula dakika 90, hii tusema keeper big save. Al Ahly wangeweza kusawazisha, lakini Manula akapiga big save nzuri. Lakini pia mechi ya leo Simba walikuwa vizuri sana kwenye kuzuia, lakini pia tumeona intelligent when to use tactical fouling, walikuwa vizuri sana Simba. So Simba leo wamecheza vizuri sana. Al Ahly goalkeeper alijaribu sana kutoa assist, tunasema goal to goal pass, lakini Simba walizuia, defense walikuwa vizuri. Ukija kwenye high ball passing Al Ahly walicheza vizuri. Cross control yao ilikuwa nzuri. Ukija kwenye team pressing walikuwa vizuri. Ukija kwenye long flighted pass walikuwa vizuri. Cross accuracy yao ilikuwa nzuri. Ukija kwenye creating pass lane walikuwa vizuri, na hata ball protection on receiving walikuwa vizuri. So lazima niwapongeze Simba kwa sababu haikuwa mechi rahisi. Al Ahly walipambana sana sana sana. Simba leo wamecheza vizuri, wametumia akili nyingi sana, yeah, na waliwaheshimu Al Ahly. Na Simba leo wamecheza mpira wa akili nyingi sana, walizuia vizuri, midfield walikuwa vizuri, wings walikuwa vizuri, attacking ilikuwa nzuri, yeah, so nawapongeza Simba na nawapongeza benchi la ufundi, wamefanya kazi kubwa leo.